Wa kharaja al-Bazaru, sio Imamu al-Bazari wa Tabarani bi isnadihima an Anas radhiyallahu anhu qala qalat Ummu Habiba, alisema Ummu Habiba mke wa Bwana Mtume huyo bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha, ya Rasulallah, anamuuliza mumewe, anasema almar'atu takunu laha zaujani, mume hapa duniani anaweza akaolewa na waume wawili mpaka watatu, yeye mwenyewe akiwemo katika walioolewa na waume wawili, mumewe wa kwanza alafu ndio akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa duniani mwanamke anaweza akaolewa na waume wawili, waume watatu, waume watano. Umefahamu? Takunu laha zaujani thumma tamutu, kisha yule mke anakuja anakufa. Fatadkhulul janna, alafu yule mwanamke anaingia peponi. Hiya, huyo mwanamke wazaujuha, na anaingia peponi na mumewe. Wale waume wawili wote kaingia nao peponi, Mumewe wa kwanza yuko peponi na mumewe wa pili yuko peponi. Wazaujaha, amesema hivyo na waume zake wawili. Sasa liayihima takunu, huyu mwanamke mwenyewe atakuwa mke wa mume gani katika hawa wawili? Liawalin au liakhirin, atarudi kule kwa mume wa mwanzo aliyefungua milango au huyu wa pili? Ya Rasulallah, anataka kutizama atakuwa na mtume au atakuwa na nani? Qala, mtume akamwambia ndiyo, takhayyara ahsanahuma khuluqan, huyo mke mwenyewe atamchagua kati ya wale waume wawili au watano au 10 waliokuwa wamemuoa, ni yupi aliishi naye kwa tabia njema. E bwana, ishi na mke vizuri, utakuja kuchaguliwa huko na kimwari, Usifanye maskhara, ikiwa hapa magumi, makofi, madude gani, masimbulizi, siku ya kiyama atakuja kukutoka kitoto kimwari kinakutoka, bwana sikutaki. Umefahamu? Utachaguliwa ikiwa umeishi naye kwa tabia njema. Hata kama aliolewa na waume 10, anaambiwa chagua, utachaguliwa wewe. Shafahamu? Haya, takhayyara ahsanahuma khuluqa kana maaha fi dunya, ambaye alikuwa pamoja naye duniani. Yakunu zaujuha, atakuwa ndiyo mumewe. Ya Umma Habiba, ewe Ummu Habiba, jua hilo sawa, Dhahaba husnul khuluqi bi khairi dunya wal akhirah, wenye tabia njema wamejizolea kheri za duniani na akhira. Ukiwa tabia njema duniani utapendwa, ukiondoka akhira na tabia njema utapendwa. Hadithi yetu ya mwisho, an Abi Umamata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ana zaimun. Mtume anasema mimi nachukua dhamana. Mtume anachukua dhamana. Dhamana ya nini? Bibaitin, kwamba mtu atakayekuwa na sifa nitakayoisema mimi ninachukua dhamana, atapata nyumba fi rabdhil janna, pembekezoni mwa pepo. Sawa? Mtu wa kwanza atapata nyumba pembekezoni mwa pepo. Shekhe, hiyo kupata pembekezoni mwa pepo ujala hasara hivyo. Umefahamu? Hata ukiishi kwa rara, si unaambiwa unaishi mjini Unguja? Uongo bwana. Kuna watu wanaishi Mbweni, wewe huko haupo. Wanaishi kule Mji Mkongwe, wanaishi majumba makubwa makubwa, lakini na wewe madamu uko kwa rara, ukiulizwa kwenu Rufiji uko unaishi wapi? Naishi Unguja. Uongo bwana. Kwa hivyo ukiambiwa bwana wewe utapata nyumba pembekezoni mwa pepo, usije ukasema he, pembekezoni mwa pepo, baba peponi hivyo. Tunafahamiana eh? Ehe, baitin fi rabdhil janna, nyumba hii anaipata nani? Mtume anachukua dhamana, liman taraka almiraa, kwa mtu mwenye kuacha masala ya kushindana shindana.
Kushindana shindana si kitu kizuri, eh? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama huyu anayeacha kushindana huyu yeye ndo ana haki hivyo, lakini kwa kuwa huyu mtu ana tabia za kushindana shindana, basi bora amwachie, eh? Hata masuala ya kusoma, ya kusema ukweli, hawatakiwi mashehe kujibizana jibizana na mtu, isipokuwa itakapokuwa huyo mtu anayejibiwa kafurutu ada. Ushafahamu, eh? Lakini kama anasema tu mambo yake huko ya kizembezembe huko, asijibiwe tu. Jawabu la mtu mjinga kunyamaza, si ndio tulivyoambiwa, eh? La tumari jahilan fatataba wama alaika itbuhu fatutaba, utalaumiwa ukimlaumu mjinga. Watu, yule mwandazimu, lakini yule bwana naye vipi? Mwandazimu watupu hao wamekutana. Umefahamu, eh? Ni hivyo ndo tunavyofundishwa na Uislamu. Kwa hivyo acha tabia ya kushindana shindana. Wa bibaitin fi wasatil janna, Mtume anasema ninachukua dhamana mtu atapata nyumba katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba, kwa mtu mwenye kuacha kusema uongo. Mtu atakayeacha kusema uongo, Mtume anamchukulia dhamana kwamba mtu huyo atapata nyumba katikati ya pepo. Wa in kana maziha, hata kama anaacha kusema uongo katika maneno ya mizaha, eh? Si mambo ya kawaida tunacheza bao hapo, eh? Mambo ya mizaha, basi vile vile uongo hautakiwi. Mtume anasema bwana Wasira, wayamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu. Mtume alikuwa anafanya mizaha, lakini wala yakulu, katika mizaha yake alikuwa hasemi illa haqqan, isipokuwa anasema haki, yuhibbuhu Allahu ta'ala, anayoipenda Allah, wa yardahu, na anayoiridhia Allah. Kwa hivyo hata katika masala ya mizaha haramu kusema uongo. Ukiacha kusema uongo unajengewa nyumba katikati ya pepo. Ya Rabbi, tunataka hizo nyumba, eh? Na jambo la mwisho, wa bibaitin, mimi namchukulia dhamana mtu kwamba atapata nyumba fi a'la aljanna, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu, kwa mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema, huyo namchukulia dhamana atapata pepo juu kabisa ya pepo, atapata nyumba. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Rabdhul jannati bidhadil mu'jam wa bitahariki, na kwa kutia ile tahariki katika dhadi rabdhu, huwa ma haulaha, zile sehemu zilizo pembekezoni mwa pepo. Wazaimu alkafilu dhaminu, mtu anayechukua dhamana. Ya Rabbi, tunasimama katika hadithi hii, sisi sote humu tunataraji radhi zako ya Rabbi, tunataraji tuingie katika pepo zako ya Allah, na tunaomba hasa nyumba zetu zikawe katika juu ya pepo ya Firdausi. Tuwafikishe ya Allah, tuwe na akhlaqi zilizo njema. Tujaalie sisi kama viongozi tuwe viongozi bora katika nyumba zetu. Kama wanawazuoni, tujaalie ya Rabbi tuwe wanawazuoni wenye kusimama katika haki, tutakaosimama kwa ajili ya kuidusuru dini yako. Tusivutwe na dunia ya Rabbal Alamina, wala tusitumiwe na watu wa dunia kwa maslahi ya dunia yao, bali ya Rabbi tutume tukutumikie kwa ajili ya dini yako na kwa ajili ya umma wako na kwa ajili ya viumbe wako. Ya Rabbi, tunataka radhi zako. Warehemu na wazazi wetu, warehemu wazazi wetu, warehemu wazazi wetu, waongoe watoto wetu, inusuru nchi yetu, iteremshie baraka na rehma nchi yetu. Ya Rabbi, tujalie umoja na amani, tuondoshee maradhi makubwa makubwa. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.